Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Safari ya Tanzania kupata umeme wa uhakika 2024, habari kwa ukurasa wa pili. Upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio, habari kwa ukurasa wa 4 na wa 5. Katazo la msajili la zua mjadala, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Uhaba wa dola wagusa mafuta, waagizaji wapaza sauti wakitaka serikali iingilie kati kunusuru. Waziri January Makamba asema changamoto inajulikana na itatafutiwa suluhisho la haraka, ahakikisha hakuna upungufu wa mafuta. Na habari picha inatuonyesha hapo waziri mwenye dhamana ya nishati huyo January Makamba. Majira lenye kurasa za mbele unaambiwa Mwigulu aikaribisha taasisi ya Uingereza, habari kwa ukurasa wa tatu. Waziri Mabula ashtushwa mazingira ajali iliyoua watu 6 huko jijini Mwanza, habari kwa ukurasa ni wa pili. Kinana msibadilishe viongozi kama mashati, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yahakikishiwa uwepo wa mafuta nchini, wamiliki wa maghala wamwambia Makamba wapo tayari kutoa ushirikiano kuyasambaza maeneo yote yenye uhitaji. Habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Dereva aliyeua 6 kujeruhi 16 mbaloni, habari iko ukurasa wa 4. PM amwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan mkutano Urusi, habari iko ukurasa ni wa 4. Katika michezo na burudani, Majira unaambiwa wapinzani wa Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kujulikana leo CAF ni katika ligi ya mabingwa ambapo vilabu viwili vya Tanzania Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika leo wanajua wanakwenda kukutana na nani katika mtoano huo. Simba lazimishwa sare huko Uturuki. Ni klabu ya Simba Sports Club ya huko nchini Tanzania jijini Dar es Salaam baada ya kwenda kuweka kambi huko nchini Uturuki imepiga mechi yake ya kwanza ya majaribio na imetoka sare 1-1, Kibu Dennis akiingia nyavuni. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa zao za mwanzo wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza kumbukumbu ya mashujaa, habari kwa ukurasa wa 5. TANAPA yajipanga kukusanya bilioni 344, habari yao iko ukurasani wa 7 katika gazeti lao hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yahakikishiwa kuna mafuta ya kutosha, habari kwa ukurasa wa 7. Bandari jijini Dar es Salaam yavuka lengo tani za mizigo. Uongozi wasisitiza uwekezaji ni muhimu, wataja sababu kuendelea kuwa bandari ni kimbilio, habari kwa ukurasa wa 7 katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpango waombeeni viongozi wawe na imani ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, habari yake kwa ukurasa ni wa pili. Polisi ya mnasa dereva ajali iliyoua watu 6, habari yake kwa ukurasa ni wa 4. Miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira 16,355, habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, CECAFA wasichana under 18 kwanza kutumia vumbi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club wamuuza Hesabu Ufaransa. Kafu yataja wawakilishi ligi ya mabingwa na shirikisho, habari kwa ukurasa wa 22. Ardhi ya uchwani kasiri za mafanikio Dar es Salaam Yanga Afrika. Nipashe lenyewe kila saa kuna timbwili katika ndoa 13 nchini, habari kwa ukurasa wa 5 na wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Kinana msibadili viongozi kama mashati, habari kwa ukurasa wa pili. Vifaa vya mawasiliano vyafungwa, zimo laini za tuma kwa namba hii, habari kwa ukurasa ni wa pili. Katika michezo na burudani, Kylian Mbappe ageuka pasua kichwa huko PSG. Striker anayekipiga katika klabu ya PSG mwenye asili ya Ufaransa Kylian Mbappe katika mchakato wa dirisha dogo, ili nani anaenda wapi, nani anarudi wapi. Mbappe awapasua kichwa katika klabu ya PSG. Kibu aipa Simba Sports Club sare Uturuki.
Sakho auzwa, apiga bao kali dhidi ya wakali wa UEFA Europa Conference League. Sakho aingizia mkwanja mrefu Simba Sports Club. Uhuru lenyewe kurasa za mbele wanatuambia CCM ya laani waandishi wa habari kupigwa. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Kinana msibadilishe viongozi kama mashati. Habari kwa ukurasa wa pili. Mwelekeo mpya Zanzibar ya serikali ya Zanzibar. Unaambiwa mwelekeo mpya serikali ya Zanzibar. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hili la Uhuru. Uhuru lenyewe katika michezo na burudani zaanukia Galatasaray. Mbivu mbichi draw ya kafu leo, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Zuzu akiwa na nyuma huko ni Abubakari Sure Boy. Wanaopenda majina yao wapewe wanyama kulipia shilingi milioni 5. Habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania yaanza vibaya kufuzu kombe la dunia. Habari kwa ukurasa wa 22. Jamhuri ndio nakwenda kulikamata hapa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Unapata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Wananchi kupumua, sheria ya uhujumu uchumi kurejeshwa upya, makosa yasiyo na dhamana yapunguzwa, mapendekezo ya tume ya wagusa wachambuzi. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jamhuri. Buzwagi kuibuka upya, habari kwa ukurasa ni wa 3. TCRA Tigo inaongoza kwa ubora Tanzania, habari kwa ukurasa wa 12. Jamhuri lenyewe katika michezo na burudani unaambiwa ngao ya jamii kipimo cha kafu, na habari picha inatuonyesha hapo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa akitokea nchi ya Afrika ya Kusini Skudu Makudubela, na chini kuna Clouds Chota Chama, wote wakionyesha utaalamu wa kureceive mpira au kupokea mpira. Skudu Makudubela mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa akipokea mpira kwa juu hapo, huku Clouds Chota Chama mwamba wa Lusaka naye akijibu mapigo hapa chini. Wamachinga wamiliki maghala ya mafuta wahakikishia serikali upatikanaji. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti la Wamachinga. TANAPA yavunja rekodi mapato 2022 2023. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Wamachinga. TCRA yavifungia vifaa vya mawasiliano 10,800 108,395. Majaliwa atoa siku 7 ukarabati barabara Muhimbili. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Wamachinga. Katika michezo na burudani, Cedric Kaze kocha mpya mkuu Namungo FC ni aliyekuwa msaidizi kocha msaidizi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa chini ya Nas bin Nabi. Cedric Kaze akocha mkuu sasa Namungo FC. Kibu Dennis afunga Simba Sports Club yatoa sare 1-1 huko nchini Uturuki, na habari picha inatuonyesha Kibu Dennis akiteleza ile style ya DD Global. Simba ya 9 Afrika, Dar es Salaam Young Africa ya 18 CAF. Jamvi la habari Tanzania ndio nakwenda kulikamata tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Masoko ya madini ya Walulu wa Zambia, habari kwa ukurasa wa 4. Wananchi wachoshwa na propaganda za Chadema, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Jamvi la Habari Tanzania. Katika michezo na burudani, Simba ya 9 Afrika, Dar es Salaam Young Africa ya 18. Diamond Platnumz kuwapa somo la mapiano wasanii Bongo. AS Vita kuweka kambi siku 14 Dar es Salaam. Miaka 88 ya kibabe Dar es Salaam Yanga Afrika. Katika Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, unaambiwa Robertinho aanza na Luis Onana, CAF yaibeba Simba Sports Club, kipa Mbrazili mambo fresh. Mastaa watoana jasho mazoezini, fedha za mwanariadha za kosa walaji. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwana Sport. Daily News ndio gazeti nalikamata. Why investing is people veto. The news is on page 2. Majaliwa Jets for Russian Africa Summit. The news is on page 3. Filipo Mpango wa Sure Time Supply Farming Inputs. The news is on 22. Regional Court out to promote democracy. The news is on page 3. Katika michezo na burudani, Daily News, Simba Bless Circles clear The news is on page 22. TZ volatile knows opponents. Today the news is on page 4. U19 cricket Tanzania king clear and the news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania kupitia hapa hapa katika televisheni yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno chini hapo limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.